Kweli kweli kweli.
Nimesikia kuna matangazo ya kwamba kuna maandamano tarehe 9 Disemba. Hebu nizungumzie juu ya maandamano ya tarehe 9 Disemba. Ni kosa, naomba mnisikize vizuri, ni kosa kwa vyombo vya usalama na serikali kwa ujumla. Ni kosa kisheria na ni kuvunja katiba kuzuia watu kuandamana. Wenye akili ndogo watanipinga. Na hili ndio tatizo la akili ndogo kutaka kutawala akili kubwa. Kuzuia maandamano ni kosa na ni uvunjifu wa katiba, kwa sababu maandamano ni haki ya kikatiba. Kosa kikatiba, huwezi kuzuia maandamano kwa sababu yako kikatiba. Huwezi kuvunja sheria kwa sababu maandamano ni haki ya kikatiba. Sasa mnachotakiwa kufanya ni nini? Vyombo vyetu vya usalama, mnachotakiwa kufanya, kuna mambo mawili tu, hayahitaji akili kubwa sana. Hebu chunguzeni na kufuatilia haya maandamano ya tarehe 9 Disemba yanaratibiwa na nani? Nani kiongozi wake? Nani anayeongoza hayo maandamano? Ni nani ambaye anasema anaongoza kwamba kutakuwepo na maandamano tarehe 9 Disemba? Ni mtu gani huyo? Ni nani? Viongozi wao ni kina nani? Mkishapata viongozi wao, basi hapo ndio mnaweza mkaangalia tena kwamba je, haya maandamano yana madhara gani? Kikubwa mimi nafikiri cha kuwasaidia waandamanaji ni kuongea nao na kuwaelimisha nini maana ya maandamano, kwamba tarehe 9 Disemba tunaona kwa tarehe haitafaa, ila pangeni tarehe nyingine, sio kuwazuia. Haitafaa tarehe 9 kwa sababu ni sherehe ya uhuru, lakini pia tarehe 9 Disemba hiyo tarehe kwa taratibu za kisheria na kikatiba, kama polisi au vyombo vya usalama mmeona kwamba kuna tatizo la kiusalama, mnawaambia hii tarehe haitafaa kwa sababu tarehe hii ina usalama utakuwa mdogo. Wapeni elimu, waambieni kwamba mnataka kufanya maandamano, ni haki yenu, hebu pangeni tarehe nyingine, alafu hiyo tarehe sisi mtakayoipanga, kwa sababu hamna jukumu la kitaifa, tutawalinda, tutawasindikiza. Tengenezeni mabango yenu, mweke yale mnaolalamikia mnapoandamana na kwamba mtatoka wapi kwenda wapi. Wapeni elimu, lakini msikimbilie tu kusema hapana, hakuna maandamano, hakuna maandamano. Mtakuwa na nyie mnavunja sheria. Kwa mimi ushauri wangu ni kwamba hao wapatikane, na wao pia nyie mnaotaka kuandamana, viongozi ambao mnahitaji maandamano, hebu jitokezeni. Jitokezeni, ongeeni na jeshi la polisi ambao ndio lina dhamana kwa ajili ya mambo hayo. Watawaambia tarehe 9, kwa sababu ni shughuli hiyo, mtapanga tarehe nyingine. Kuna shida gani mkipanga tarehe nyingine ili mpate hata kuwaelimisha Watanzania na wao ili waweze kuwaunga mkono? Shida iko wapi? Lakini mking'ang'ania hakuna maandamano, hakuna maandamano, viongozi wa vyombo vya usalama mkasema hakuna maandamano, mkawa mnapingana, mtakuwa mnacheza ngoma msioijua, kwa sababu hamjui viongozi wao maandamano ni kina nani. Na kucheza ngoma msioijua ni sawa na kutafuta, yani ni sawa na kupigana vita gizani na hujui adui yuko wapi. Na kwa sheria na taratibu hata za kimataifa, kwa sheria na taratibu hata za kimataifa, kikundi chochote kisichokuwa na uongozi, automatically kile kikundi kinahesabika ni cha uasi, au kile kikundi kitaitwa cha kigaidi. Kikundi chochote ambacho hakina uongozi inaitwa ni kikundi cha uasi au cha kigaidi. Kwa hiyo ni mambo mepesi mno, Mambo mepesi. Na kama kuna kundi halitaki kutaja viongozi wao, halitaki kutaja wanaongozwa na nani na hawataki kufata taratibu, hao sio wa Tanzania, sio watu wa kuwafumbia macho watu hao, wala kusema kwamba unajua kila haki ina haki ina haki nyingine, na kila haki ina sababu zake za kuwa haki. Huwezi kudai kila haki ikawa ya kwako. Kila unayemdai haki na yeye ana haki, ana haki yake pia. Haki ni neno mtambuka. Kuna haki ya kuzaliwa, kuna haki ya kuishi, kuna haki ya kufanya kazi, kuna haki nyingi. Sasa lazima mjue kwamba ni haki hiyo mnaoidai ni haki gani na mnaidaije, na njia za kudai hiyo haki. Kama maandamano ndio njia sahihi, basi sawa, andaeni maandamano, muyaratibu vizuri, na yawe ni maandamano ambayo yanaonyesha mnadai nini, na vyombo vya usalama vitawalinda na kuwasindikiza mpaka pale mnapotaka kupeleka ujumbe wenu. Nje na hapo mtaonekana kama ni vikundi vya kigaidi au vikundi vya uasi, ambapo sasa madhara yake ni makubwa. Madhara yake ni makubwa kwa sababu watu watasema, oh, inakuwaje? Maana kwenye kupambana na magaidi, kupambana na waasi, usifikiri ni kuchapana makofi. Achana na kudanganywa na hizi taarifa za hawa nani haki za binadamu, na hao wengine wanasema oh, msitumie nguvu kupita kiasi. Hakuna kipimo cha nguvu ya kutumia kwa muasi. Hakuna kipimo cha nguvu za kutumia kwa mtu muasi. Mtu muasi inategemea yeye ana nguvu gani. Kwa hiyo unapopambana na mtu muasi, usitegemee utaonekana wewe ni mtu mzuri. Kuna mawili, kuna kuumizwa, lakini pia kuna kifo. Na viongozi wa dini, msikae kulalamika tu na kusema kwamba oh, inamwagwa damu isiyo na hatia, damu isiyo na hatia. Mtu akishakuwa muasi, mtu akishakuwa ni kikundi cha kigaidi, hana viongozi, huwezi kusema hana hatia. Automatically ana hatia. Kwa hiyo damu yake ikimwagika, kama hana hatia atakaa nyumbani kwake. Kama hana hatia na kweli damu yake haina hatia, atasikiliza jeshi la polisi limesema nini. Kama jeshi la polisi limesema maandamano haya ni haramu, wewe ukalazimisha kwamba tunakwenda kwa lazima, unakuwaje damu ukifa unasemaje? We kiongozi wa dini unaingiliaje kusema kwamba damu isiyo na hatia? Kwa nini wakati anakuwa mkorofi na kutokutii na kuonyesha roho za uasi, kwa nini usiingilie pale uambie jamani, uasi ni dhambi? Chukua mfano kanisani kwako. Kila unalolisema kanisani, wazee wa kanisa wakupinge, mashemasi wakupinge, viongozi wale wako chini yako ndani ya ibada wakupinge. Hiyo ibada itaenda kweli? Hiyo ibada itaenda? Ndio maana unaambiwa kila kitu kinaenda kwa utaratibu, sio kanisani tu, hata nchi inaongozwa kwa taratibu. Mungu atusaidie viongozi wa dini, tujue, tusichukue maneno ya Mungu tunayapeleka tunavyotaka, eti kwamba yule amekufa ni damu isiyo na hatia. Kivipi? Kivipi? Ni kweli kama kuna uwezekano wa kumkamata na kumfikisha kwenye vyombo vya sheria ni sawa, lakini uwezekano huo haupo. Unaweza ukataka kumkamata ili umfikishe kwenye vyombo vya kisheria, kabla hujamkamata akakudhuru wewe. Kwa mfano tarehe 29 wako polisi wengi wamekufa, lakini sijasikia mtu yote anaongea kwamba jamani, kuna polisi wetu wamekufa. Hakuna. Kwa mfano kituo cha polisi kimechomwa, Huwezi jua ndani alikuwepo OCS au ndani alikuwepo OCD au ndani walikuwepo polisi au wengine wa vyeo vya chini, Hata pale CRO walikuwepo polisi waliokuwepo pale, kama wamekufa Sijasikia kiongozi wa dini analalamika juu ya wale. Wanasema tu damu isiyo na hatia. Kwani wale damu yao haina hatia, ina hatia? Ni watoto wetu tumewaweka pale, ni jeshi la polisi. Kwani naomba tutende haki pande zote. Kama mtu ameambiwa usiandamane, haya maandamano ni haramu, basi sisi wazazi tuwaambie vijana wetu kwamba haya maandamano ni haramu. Ukienda ukapata madhara, usije ukalaumu.
Kweli kweli.